Kidunia zinaonesha ni chama cha 11 kwa ukubwa duniani, lakini kwa Afrika ni chama cha pili. Ukienda kuangalia kwenye takwimu zilizopo katika mitandao zilizofanywa na watafiti waliobobea katika mambo ya kisiasa, wamekonsida idadi ya watu. Hawa ndugu zetu sijui Chadema, TLP, CUF, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, hata kwenye 100 hawajaingia. Kwa hiyo wale ndugu zetu waliopo huko tunawaambia wanapoteza muda. Watu wa taarifa wanapoteza muda. Kikubwa waje wajiunge na Chama cha Mapinduzi CCM, chama chenye nia ya dhati kuwatumikia Watanzania, kuwaletea maendeleo ya kweli Watanzania, ili tupambanie maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja. Kwa sababu kitendo cha wewe kukaa kule unapoteza muda, ndugu yangu. Nguvu yako tunahitaji, tutumie nguvu hiyo kwa pamoja ili tuweze kujenga taifa letu.
Safi! Mwambie.
Sisi kama chama niwaambie, CCM ina mbinu za kushinda 999, mbinu 1000 kasoro moja. Na mpaka leo tunavyoongea mbinu zilizotumiwa na CCM hazijafika 10. Kwa hiyo tuna mbinu zaidi ya 979 bado hatujazitumia. Kwa hiyo hatuna nia, si kesho wala kesho kutwa, ya kuondoka madarakani. Wana CCM tutembee kifua mbele, na kweli tusipoe wana CCM. Ndugu zangu, siasa sio ugomvi, siasa sio uadui, siasa sio vurugu. Lakini kuna wale ndugu zetu, zikiwepo siasa za kistaarabu kama hizi, vyama vyao havina mvuto. Wao wanataka vurugu, wanataka maandamano, wanataka nini, lakini wakakutana na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwana diplomasia, mama aliyebobea katika political science. Walivyosema wanaandamana ile siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza, mama akasema waruhusiwe, na akawaambia viongozi wapokeeni, sikilizeni changamoto zao, sikilizeni kero zao. Sasa badala ya kuwa maandamano zikawa ni jogging, wakaanza kufanya mchezo wa kukimbia. Kwa hiyo wakitaka wapewe fursa, sisi tuko vizuri, damu inachemka, tunao uwezo wa kucheza namba 1 mpaka 11, lakini pia tunaweza kucheza hata nyuma ya kipa. Kwa hiyo tuko vizuri. Ndiyo maana nikasema wakilala, wakisimama, wakitembea, wakikimbia, wakiruka, CCM tumefanya, tunafanya, tutaendelea kufanya. Acheni na kataeni watu wanaosema tutafanya. Hatuwezi kujaribu kuionja sumu, Hatuwezi kufanya majaribio kwa jambo la muhimu kama la kuongoza nchi. CCM tumefanya, wananchi tupeni tuendelee kufanya. Hawa watu wengine bado hawajafanya, wanasema nitafanya, tutafanya. Vipi unamwamini mtu ambaye anasema tutafanya?
Hamna.
Tumeona ndugu zetu ambao nchi zao wamekuwa na desturi ya kubadilisha vyama vya siasa, wana maisha kama ya Watanzania.
Hamna.
Tusijaribu kuonja sumu.
Inaua.
Nimesema ndugu zangu, CCM tumefanya. Ndani ya hii miaka 47 ya CCM, hebu angalieni mfano mdogo ndugu zangu wa Ivwanga, shule ya msingi Ivwanga hiyo hapo. Serikali ya CCM imetengeneza vyoo, madarasa, maji yamefika shuleni hapo. Lakini ilikuwa ni historia katika nchi hii, na tangu Tanzania iumbwe, kabla ya Tanzania tukiwa Tanganyika, hapa Karasha hamjawahi kupata shule ya sekondari. Uongo uongo?
Ni kweli.
Lakini kupitia serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama anayejua kulea, anayeumia na Watanzania, tukapata shule ya sekondari Ivwanga.
Ni kweli baba.
Zote hizi ni juhudi za Chama cha Mapinduzi. Lakini bado mkiwa kama mpo katika kata ya Mlowo, shule ya sekondari ya Mlowo bado ikaongezewa madarasa, lakini ikajengwa shule nyingine ya kata ya Nambala, shule ya kata ya Nambala sekondari. Lakini nenda Kisimani pale, yote hii ni Mlowo. Na Lyeli ikaongezewa madarasa. Kana kwamba haitoshi, watu wa Mlowo mpewe nini? Imejengwa shule moja ya kitaifa, shule inaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, shule ya msingi pale.
Ya!
Shule ile hakuna shule nzuri kama ile mkoa wa Songwe, mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Mimi nilikuwepo alipokuja Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, tukiifungua ile shule, lakini nikamfuatilia Waziri Mkuu baada ya kuondoka hapa akiwa kwao Ruangwa kule Lindi, anawaambia watu wa Lindi kwamba kuna shule iko Mbozi inaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, shule ya msingi, nendeni mkajifunze kwenye ile shule.
Ya,
Shule ya kisasa.
ndio.
Shule zile wakati sisi tunakuwa tulizoea kuziona ziko Ulaya, lakini serikali ya CCM imetuletea zile shule huku.
Waambie Tanzania
Mimi nimesoma shule ya msingi Chenjezi pale, nimesoma pale. Enzi zetu ulikuwa unaingia darasani hamna dawati, unakaa chini, unaweka daftari kwenye paja, unaandika. Lakini leo hakuna hiyo kitu.
kama Ulaya. Waambie baba.
Lakini mimi nimesomesha shule ya sekondari Ilolo pale, tuna madarasa ya kisasa, madawati ya kisasa. Mtoto anauliza anasema, mwalimu, hii niko chuo kikuu au niko shule ya sekondari?
Hey!
Lakini sio huko tu, ni maeneo yote. Ukija hapa Mlowo angalia hayo. Lakini nenda kwenye huduma za afya angalia, nenda kwenye maji. Hakuna kata yoyote katika nchi yetu ya Tanzania ambayo haijapewa mradi na serikali hii ya awamu ya sita.
Ya, waambie baba.
Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tunayasema haya, nipende kuwahimiza ndugu zangu wana CCM, Tusije tukafanya kosa moja la ufundi, kwa sababu kwa mujibu wa idadi yetu, nimesema CCM ni chama cha 11 kwa ukubwa duniani, lakini ni chama cha pili kwa ukubwa Afrika kwa takwimu za mwaka 2014 zikionyesha wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako milioni 8.
Yeah.
Ni miaka 10 imepita. Leo tunaongelea mwaka 2024. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakikisha wewe mwana CCM ukitoka katika maadhimisho haya ya leo, nenda kwa balozi wako kajiandikishe jina lako kwenye daftari la usajili pale. Chama chetu kimeanzia chini, ndio ubora wa CCM. Nenda kwa balozi. Hata mimi katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa, ni lazima jina langu likasajiliwe kwenye daftari la balozi.
Ndio.
Balozi wa shina ambalo mimi naishi. Kwa hiyo kila mmoja lazima afanye hivyo, na ni lazima tuwaheshimu mabalozi wetu, na pia tunatakiwa tuhudhurie vikao vya mabalozi.
Safi.
Na ukifika kwa balozi, licha ya manyota yote nilionayo haya,
Ndio.
mimi kwa protokali ya chama ni mtu wa 4 mkoani, lakini licha ya yote hayo, nikifika kwa balozi na kaa chini,
Ndio.
balozi anaongoza mkutano.
Yeah.
Huo ndio mfumo wa chama chetu. Kwa hiyo kila mmoja aende kwa balozi akaorodheshe jina lake ili tuweze kuwa na takwimu halisi. Lakini pia tusisahau kujisajili katika mfumo wa electronic.
Safi.
Chama chetu kimetuletea kadi za kutosha. Nimeziona, nilikuwa naangalia vijana wa hamasa hapa wengi jana, nilikuwa naangalia kadi zao pale, nimeziona.
Yeah.
Tulilalamika sana kwamba kadi zimechelewa. Wenzetu hao wengine watu wa taarifa wakasema sisi unasajiliwa hapo hapo na kupewa kadi hapo hapo, si ndio?
Ndio.
Tukaambia sawa, ila kadi yetu ni kadi ya viwango.
Hawezi.
Na ndio maana ndani ya CCM hakuna mbora, watu wote ndani ya CCM ni sawa.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana ndani ya chama chetu kuna demokrasia. Ndugu zangu, tunawaambia waliopo nje waje kwenye demokrasia. Utaona wenye viti wetu wa chama chetu taifa amekaa sana miaka 10, wale wa zamani waliokaa sana miaka 12, 13. Lakini kuna chama kimoja mwenyekiti wake ana miaka 21.
Yeah.
Yaani ni mtoto amemaliza darasa la 7, ameenda form 1, akamaliza form 4, amemaliza form 6, yuko chuo kikuu mwaka wa mwisho. Umri wa mtoto wa chuo kikuu mwaka wa mwisho. Bado yeye ni mwenyekiti tu wa hicho chama toka mwaka 2003.
Waambie baba.
Tena chama chenyewe kilianzishwa na mkwe wake, na mkwe wake akawa mwenyekiti wa kwanza wa hicho chama. Halafu leo unasema eti naenda kuitafuta demokrasia kule. Utakesha sana ndugu yangu. Kila aliyepambana kwenye kile chama tunawaambia ukweli, kaiguse nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, mtaona. Muulizeni Zitto Kabwe nini yalimtokea.
Atawaambia.
Waulizeni wakina Profesa Safari nini yaliwatokea. Lakini ndani ya CCM miaka yako 10 unamaliza, unampisha mtu mwingine.
Yeah.
Hata huku chini kuna demokrasia ndani ya chama chetu. Tukiona haufai tunawaachia watu uhuru, wanachagua Wanasema wewe mwenyekiti wa kata ufai, kaa pembeni, tunakutaka wewe. Wewe mwenyekiti wa wilaya ufai, kaa pembeni, tunakutaka wewe. Wewe fulani. Hiyo ndio demokrasia ya kweli iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawahimiza ndugu zetu, msije mkafanya kosa la ufundi wana CCM, ukasema kwa sababu sisi ni wengi tutashinda tu uchaguzi, mimi siendi kupiga kura. One mistake, one goal.
Yes.
Kura moja ni ushindi kwenye uchaguzi. Usiseme midhali ni wengi siendi kupiga kura. Hapana, amka, nenda kapige kura. Lakini pia himiza wengine wakapige kura, lakini wahimize pia kupiga huko kura kwenyewe, wachague Chama cha Mapinduzi CCM, wachague wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wale wa mitaa wanaotokana na CCM.
Yeah.
Wala tusifanye kosa,
Waambie.
wala tusifanye, tuhamasishane.
Kosa.
Lakini pia nimesema usimchukie jirani yako kwa sababu sio CCM. Tengeneza mazingira aje CCM.
Safi.
Pengine amemezeshwa vitu ambavyo yeye havijui.
Havielewi.
Nenda kamuelimishe, kampe mazuri ya CCM, kamueleze sasa hivi ndugu yangu, shosti, jirani yangu, mwanao akienda shule halipi ada.
Yeah. Ndio.
Lakini mikopo pia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu imeongezeka.
Ndio, rudi nyumbani kumenoga.
Kwa takwimu za mwaka jana nakumbuka ilikuwa ni milioni 500 na ushe, kutoka milioni 200 hivi. Mama Samia alitopa akaongeza mzigo. Kwa hiyo mwambie, zamani ilikuwa wewe kumpeleka mtoto wako shule ada shilingi 40,000. Hiyo 40,000 kuipata ni issue. Lakini leo elimu bila ada. Lengo la serikali ya CCM ni kwamba mtoto wako ana haki ya kuwa diwani, mtoto wako ana haki ya kuwa mbunge, mtoto wako ana haki ya kuwa mkurugenzi, kuwa dasi, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa mkoa.
Ndio.
Ili awe na nafasi hiyo lazima asome. Atasomaje? Serikali ikafacilitate hilo jambo la elimu. Leo shida, madarasa ni mengi, wanafunzi hakuna. CCM oye!
Oye.
Zamani ilikuwa wanafunzi wengi, vyumba vya madarasa vichache. Hiyo ndio serikali ya CCM. Kwa hiyo mueleze hayo yule jirani yako kwamba sasa hivi mtoto wako mpaka form 6 ni bure. Lakini leo mwambie akienda kujifungua hospitali, miundombinu iliyotengenezwa, staili yoyote atakayokaa, vitanda viko hivyo.
Ndio.
Akitaka kujifungua kwa kuchuchumaa, akitaka kujifungua kwa kukaa, akitaka kujifungua kwa kulala, vyovyote imewekwa miundombinu, vitanda vimeletwa vya kisasa.
Hata akiwa anakimbia.
Hata akijifungua kwa kukimbia,
Ya.
Yote hii ni serikali ya CCM.
Ya.
Lakini pia niseme na nyinyi mtusaidie, sera ya serikali, mtoto chini ya miaka 5 na mama mjamzito kutibiwa ni bure.
Kabisa.
Wako baadhi ya watu ambao sio waadilifu katika mahospitali yetu.
Ndio.
Nitumie fursa hii siku ya leo nikiwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, tunawaonya madaktari wote, wauguzi wote wanaowachaji fedha mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Waambie baba.
Ikitokea chukua risiti. Tunaelewana?
Ndio.
Akikuchaji chukua risiti.
Ndio. Hapo sawa.
Nipigie simu.
Hapo hapo.
Nipigie.
Simu.
Usipate shida ya kupanda gari Ukatumia nauli. Sisi CCM ni chama cha wananchi.
Ndio.
Mimi natakiwa nikufuate ulipo. Nipigie simu, natoa namba hapa, iandike. Nipigie simu, mwenezi wa mkoa, nimeenda kituo fulani na mtoto wa miaka 2, lakini vivyo vituo vya serikali, usiende vituo vya watu binafsi. Nimechajiwa hela shilingi kadhaa na risiti ninazo. Mimi nitakuja hata kwa baiskeli,
Tunakuamini. Tunakuamini baba, waambie.
nitakuja hata kwa.
Hata kwa mguu
Tumeamua kushuka chini kuwasikiliza wananchi.
Kweli baba.
Ndio maana leo hapa mimi nimekuja na bajaji.
Ndio.
Magari yako mengi, lakini tuje tuangalie hii bajaji ndio wanapanda wananchi wetu, wanakutana na adha gani njiani, na nitarudi nayo hiyo hiyo.
Ikoje? Kweli.